Boys and girls, hapa ni top 10 ya nyimbo zilizoangaliwa na watazamaji wengi katika mtandao wa YouTube, na hii hapa ni Tanzania Charts za mwaka 2026 kiujumla, ya takwimu ya watazamaji kiujumla kwa miaka yote, lakini mpaka tulipofikia ndani ya huu mwaka 2026. Sasa nitaanza na nafasi ya 10, of course mpaka nafasi ya kwanza, na nikufahamisha kwamba hapa kuna msanii ambaye naweza nikasema kwamba ni kama amewaonea wasanii wengine, lakini kweli ni kwamba hapa takwimu zitaongea. Hakuna haja ya kumpendelea msanii fulani na hakuna haja ya kuchamba ombea, bali namba acha ziongee. Nikianza na nafasi ya 10 ambayo imeshikiliwa na msanii Diamond Platnumz featuring Omarion, nyimbo ikiwa ni ya African Beauty. Hapa ina viewers milioni 100 kamili. Of course nafasi ya 9 imeshikiliwa na huyo huyo tena Diamond Platnumz featuring Mr Flavour, nyimbo ni ya Nana ambayo imeangaliwa kwa watazamaji milioni 112. Nafasi ya 8, aise, hapa mwanadada ndo kajitokeza binti Zuhura mtoto Zuchu, nyimbo ikiwa ni ya Sukari imeangaliwa kwa watazamaji milioni 120.3. Lakini nafasi ya 7 kaka yetu kama kawaida pia ameweza kuonyesha kama pia na yeye yupo hajataka unyonge, Rayvanny Vanny Boy featuring Zuchu, nyimbo ni number 1 na nafasi ni ya 7, imeangaliwa na watu milioni 120.8. Lakini nafasi ya 6 kama kawaida Diamond Platnumz tena, nyimbo ni ya Jeje ambayo imeangaliwa kwa watazamaji milioni 125. Nafasi ya 5 hapa ndo imeshikiliwa na kaka yetu Makonde Harmonize featuring Diamond Platnumz, nyimbo ni ya Kwangwaru, imeangaliwa kwa watazamaji milioni 138. Na nafasi ya 4 imeshikiliwa tena na kaka yetu ambaye nafikiri hii imekuwa ni kama jambo ambalo ninaweza kusema kabisa kwamba anaonyesha kwamba yeye ni msanii ambaye always yupo na ataendelea kuwepo, Diamond Platnumz. Nyimbo ni ya Enjoy ambayo kama kawaida imeweza kushika nafasi ya 4, lakini kwa watazamaji milioni 160, milioni 161, ambapo official kabisa nafasi ya 3 nyimbo ni ya Inama kama kawaida tena Diamond Platnumz featuring Fally Ipupa. Hii nyimbo bwana imeweza kuangaliwa kwa watazamaji milioni 163. Nafasi ya pili kama kawaida ni wa tena huyo huyo Diamond Platnumz featuring kaka yetu kutokea hapo DRC Congo, Koffi Olomide, nyimbo ikiwa imeangaliwa kwa watazamaji milioni 193. Lakini kwenye nafasi ya kwanza kama kawaida si mwingine ni Simba la Masimba Dangote, nyimbo ni Yope Remix featuring Innoss'B kutokea DRC Congo, ambapo mwisho wa siku nyimbo mpaka hivi sasa imeangaliwa kwa watazamaji milioni 270. Sasa kwa takwimu hizi, je, unahisi kuna msanii gani ambaye anaweza kavunja rekodi ya Diamond Platnumz? Hapa hatujampendelea msanii bali takwimu na namba ndo zimeongea. Ndo maana hapa humuoni Alikiba, humuoni Marioo na huwaoni wasanii wengine, bali hapa uhalisia siku zote, mziki sio maneno, mziki ni vitendo, namba zinaongea na maisha mengine yanazidi kuendelea kama kawaida. Hii hapa ni Hatuboy Media, cha msingi tukutane kwenye upande wa comment pia, tusichambe ombea, bali niambie takwimu gani ambayo imekukosha na nyimbo gani ambayo unaikumbuka, lakini pia hapa ipo kama kawaida kwenye orodha ya top 10 ya zile nyimbo zilizofanya poa.